Mr. Speaker, kwanza mnaharibu hii jina ya daktari, na daktari inafaa apewe heshima yake. Na ndio unaona watu wa class 2 wamepewa kazi ya bodi ya hospitali na wajui maana ya udaktari. Mr. Speaker, daktari amesoma karibu for 20 years, na ndio ukuwe daktari lazima upate mtihani mzuri ya standard 8, uende form 4 upite mzuri, ndio upate hiyo kosi ya daktari. Na Mr. Speaker, inafaa mjue kuna daktari aina mbili. Kuna daktari ya wanadamu wa Kenya kama sisi wale wa hapa, na kuna daktari wa mifugo, ng'ombe, ngamia, punda, nguruwe. Mr. Speaker, huwezi chukua daktari wa ng'ombe atibu mwanadamu, Mr. Speaker. So mimi hapo sitaenda, ingawaje mjijazie ni nani daktari wa ngamia, Mr. Speaker. Nikiingia kwa mada, Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga nataka niambie Matiang'i na Kalonzo, nyinyi ndio mnasema mnataka kuonyesha Kenya Ruto tumumake one term president. Mr. Speaker, lazima Matiang'i na Kalonzo mkuwe serious. And Mr. Speaker, nataka niambie rafiki yangu Rigathi Gachagua, sisi hatutaki atuletee candidate. Wakenya wenyewe waamue candidate wao ni nani. Achukue picha ya Kalonzo Musyoka, achukue picha ya Matiang'i, asambaze Kenya mzima, the whole county 47. Na mimi najua Mr. Speaker, nimekuwa pale nyumbani, nimesikiza ground sana. Mr. Speaker, Kalonzo na Matiang'i hapo, Mr. Speaker, uchukue Kalonzo upee Gen Z na Matiang'i pia uweka hapo kwa Gen Z. Gen Z anataka Matiang'i, Mr. Speaker.
Makofi ya watu wawili, one two.
Mr. Speaker, hiyo ni maoni yangu. That is my opinion. And Mr. Speaker, mimi nasemanga hapa kila siku Mr. Speaker, Ruto anatushindia na akili na hesabu. Mimi nasemanga hapa na sitachoka kusema hesabu ya Ruto saa hii ameenda nje, atakuwa anarudi anapiga mikutano karibu 10 na anaanza na Kakamega. Ruto anaanza Kakamega, akirudi on Saturday anaenda Kakamega. Kalonzo akaapa Ukambani, Matiang'i na yeye akaapa Kisii, akitoka Kisii anaenda Mount Kenya hapa, na akitoka Mount Kenya anaingia Kisii. Nataka niambie Fred Okengo Matiang'i, toka Kisii enda Western, toka Western enda Garissa, na mkuwe timu moja. Kalonzo na Matiang'i ni lazima mtembee pamoja, ndio muonyeshe mwananchi wa chini mko united. Hamwezi kuwa mnatuambia mko opposition united na saa zile Matiang'i yako Kisii hajaita Kalonzo, saa zile Kalonzo yako Ukambani hajaita Matiang'i. Hiyo ni united gani, Mr. Speaker? Na sisi hapa chini tumeungana. Ukiangalia wa raia wanasema one term, Mr. Speaker. Ground sahi, Mr. Speaker. Na mimi nataka nishukuru watu wa Bungoma. Bungoma sahi ukiinua vidole mbili, kuna vijana pale wamechoka na maisha. Ukiinua vidole mbili hivi, wanakushika mkono, wanatoa kidole moja. Spika, hata nyinyi mliona hapa Kisumu mwenzetu alitolewa Siaka hapa Kisumu hapa na ni kwao hapa Kisumu, hawataki mambo ya two term. Ground yote imesema ni one term, Mr. Speaker. Kuna mtu mwenyewe anajijua, gari ilikuwa inatembea kama kipepeo. Nikimalizia Mr. Speaker, mimi najua Mr. Speaker, hii Linda Mwananchi yetu ambaye sisi tuko hapo na hatutoki. Tumesema raundi hii wacha sisi tukufe tukomboe wa Kenya. Mr. Speaker, hii ni siasa inaendelea Siaya kwa James Aggrey Bob Orengo Baya.
Kujenga mochari kwa watu kukufa hata wakufe 80%. Hiyo Ruto ndiye anafanya watu wanakufa. Maisha imekuwa ngumu. Maisha imekuwa ngumu, Mr. Speaker. Maisha imekuwa ngumu. Sasa mtu anaona ni heri akufe kuliko aone uongozi wa Ruto, Mr. Speaker. Na hata Kakamega kwetu tuko na mochari. Kule Mount Kenya kuna mamochari. Kujenga mochari haimaanishi watu wakufe, na watu lazima wakufe.
Kabisa.
Na pia watu wa Siaya kukufa kwao, Raila ndiye anawachukua.
Tunataka mingi.
Wasione hii, wasipigie Ruto kura. Wale watu, Mr. Speaker, Mr. Speaker. Sawa, Mr. Speaker. Mr. Speaker, namalizia kusema hivi. Unajua Mr. Speaker, nikisema His Excellency Honorable Raila Odinga anachukua watu, sijasema anachukua watu kwa ubaya. Wale watu wanakufa Siaya, utafiti nasema ni watu wa two term. Watu wa one term ndio wanabaki. Na hiyo ndio mjue, hata wewe ukiwa hapa na wewe ni mtu wa two term. Mr. Speaker, mwisho ndio mtu akuja aongee. Mwisho Raila nataka kuja achukue Ken nywele sosi, tuzike. Kura yake haina maana na utakufa wewe. Hii wiki haiishi.
Mtu hawezi ongea, mtu akufe bwana.